Mheshimiwa Waziri, kwanza ni furaha yetu sisi kuweza kufika hapa. Historia kubwa ambayo iko hapa kama alivyosema mkurugenzi ni kwamba wewe ndio umekuwa champion wa kituo hiki cha afya. Na wewe ndio ulitoa maelekezo kwamba wakati iko zahanati iweze kukua ifike kwenye kituo cha afya. Na wewe utaweza kuzungumza vizuri kuzungumzia vituo vya afya katika Tanzania nzima. Lakini sisi Mheshimiwa Waziri, shukrani ya pekee kwa Mheshimiwa Rais, watu ambao hawafahamu kwenye vituo vya afya ni tofauti na zahanati. Vituo vya afya hawafanyi operation. Lakini leo hii kituo hiki cha afya maana yake ni kwamba Mheshimiwa Waziri, wale akina mama ambao walikuwa waende mbali kufanyiwa operation ili waweze kupata watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana ufahamu mama, operation zitafanyiwa hapa hapa. Mheshimiwa Waziri, kama kuna historia ya watu ambao akina mama walikuwa wanapoteza watoto wao kwa sababu ya kukosa operation, sasa wewe kwenye wizara yako na Mheshimiwa Rais mmerejesha uhai kwa wananchi wa Temeke. Sisi tunasema asante sana Mheshimiwa Waziri. Tunaweza tukazungumzia vituo vya afya, lakini maana ya vituo vya afya Mheshimiwa Waziri ni kurejesha uhai kwa wananchi wetu, hasa wa Temeke na Tanzania nzima. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunaomsaidia Mheshimiwa Waziri ni kwamba karejesha uhai kwa akina mama, karejesha furaha kwa familia za Temeke. Hatuna kubwa la kusema zaidi ya kusema kwamba kuna mengine ambayo na wananchi ambao hawataweza kumfikisha salamu Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Waziri, ule uhai ambao ungepotea leo umerejeshwa. Hayo ni maombi na hayo ni tuseme ndio maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais. Hii siku ni ya kwako. Umeingia hapa, umeona wafanyakazi idara ya afya hapa Temeke wamekupigia makofi, wanajua nini kimetokea hapa Temeke, na ndio maana wamefurahi kwamba mazingira ya kazi kwa wafanyakazi wa afya kupitia wizara yako umeyaboresha. Mheshimiwa Rais ameyaboresha. Tungesema aseme mmoja mmoja hapa Mheshimiwa Waziri ungeweza kusikia, lakini wewe ndio kiongozi wetu kwenye wizara. Leo ni siku yako. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, sisi tuko tayari kusikiliza maelekezo yako kuhakikisha kwamba kazi kwenye eneo hili inaendelea kutendeka ipasavyo kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Temeke. Karibu sana Mheshimiwa.